Na kama nilivyotangulia kuona kwa mjadala huu ni umelenga kwenda kuelimisha wananchi, lakini pia na wawekezaji waweze kupata uelewa wa fursa ambazo zitakazokuwepo kwenye uwekezaji kwenye maeneo ya visiwa kwa ujumla wake. Sisi kwa upande wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tumekuwa tukiunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Nia yake na dhamira kama alivyotangulia kusema wenzangu ni njema, ili kuweza kufungua nchi kiuchumi na kuweza pia kutengeneza ajira kwenye maeneo tofauti tofauti. Na kama alivyotangulia kusema wenzangu hususan na Mheshimiwa Balozi Anisa kuwa Zanzibar hii imezungukwa na maji, maana hiyo ni visiwa na resources zetu ni chache sana. Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani ya kuweza kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwanza kwa hizi resources zinatumika ipasavyo, kuhakikisha kuwa inawafaidisha wananchi. Na kwenye mikakati hiyo na hiyo dhamira ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo kuweza kufungulia nchi kiuchumi, hili zoezi zima la kuweza kutangaza visiwa kwa ajili ya uwekezaji inaendana na dhamira ya utalii ambayo tunasema sustainable tourism. Sisi kwa upande wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tuna jukumu la kuweza sasa kuangalia namna gani tutakuwa tunaweza kupromote au kutumia pia na kuhifadhi mazingira yetu kwa ajili ya utalii endelevu. Kwa hiyo kuendana sambamba na azma nzima ya kuweza kutengeza ajira, hili swala la visiwa kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni hatua moja nzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwanza kwa aina ya uwekezaji unaopatikana kwenye maeneo haya ya bahari ni endelevu. Kama ulivyomsikia mkurugenzi wetu mkuu wa ZIPA alisema kuwa sisi tuna focus kwenye high end low impact tourism, na lazima nchi zote zilikuwa zina economy za visiwa lazima waangalie capacity yao ya kuweza kutumia resources zao kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa kusema hivyo, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tuko kwenye hatua ya kufanya study moja kubwa sana ambayo ni carrying capacity ya kuweza kuangalia sasa huo uwezo wa Zanzibar wa kuweza kuhimili watalii kwenye maeneo yetu ya utalii, na hususan pia kuweza kuangalia vivutio vyetu vya utalii, lakini pia na wawekezaji ambao wanakuja kuweka. Kwa mfano hivi tunahitaji sisi ukihesabu wananchi ambao wanaishi Zanzibar, je, wageni wangapi ambao wataweza kuingia na kutembelea Zanzibar bila ya kuharibu mazingira? Na je, Zanzibar tutakuwa tuna capacity ya kuweza kuhimili kuwahudumia hawa wageni wote bila pia again kuimpact mazingira? Kwa hiyo tunatarajia kwa study hii itaweza kutupa mwelekeo mzuri sana, na hii study pia inaendana na dhamira ile ile ya kuweza kuhakikisha kuwa mazingira yetu yanahifadhiwa kwa ajili ya kuweza kuendelea kuleta tija kwa wananchi. Hili zoezi zima la uwekezaji kwenye visiwa, na kama mlivyomsikia mkurugenzi wa ZIPA alikuwa ametangulia kusema kuwa aina ya miradi ambayo imekuwa approved kwenye visiwa ni ile ambayo ni high end low impact. Kwa maana hiyo wawekezaji watazingatia mazingira, maana hayo mazingira hayo hayo sio ndio ambayo tunahitaji kuyahifadhi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa utalii wetu ni endelevu. Na kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Anisa ametoa mfano mzuri sana wa India ambao wanaitumia njia tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kuwa vile visiwa vinaleta tija kwa jamii, kwa serikali na pia kwa wawekezaji. Na aina ya miradi hii ni ile ambayo inaitwa corporate social investment. Ni aina ya uwekezaji ambayo sasa inahakikisha kuwa kuna win-win-win situation ambapo serikali inafaidika kupitia kodi na ajira ambazo zinatengenezwa, lakini pia wananchi wataweza kufaidika na kupata ajira kwenye hayo maeneo ambayo yatakuwa yanawekezwa, kama tukizingatia maeneo ya visiwa, na pia utaweza kuja pia kuona kuwa na mwekezaji naye pia atakuwa anafaidika. Kwa hiyo hiyo ndo model ambayo imekuwa inatumika nchi nyingi ambazo zina uchumi kama wa Zanzibar, na kuweza kuhakikisha sasa kuwa haya mazingira yanahifadhiwa. Na sisi kwa upande wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kuendana na hiyo hiyo dhamira ya kuweza kuhakikisha kuwa tunafungua visiwa vyetu kwa ajili ya uwekezaji, pia tumeweza kutumia model hii ya kuwekeza Lakini kwenye maeneo ya eneo letu la UNESCO la hifadhi la urithi wa dunia la Mji Mkongwe ambayo pia tumetangaza uwekezaji kwenye majengo yale, na dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali ya Zanzibar ni kuweza kuhakikisha kuwa ule mji nao pia unahifadhiwa. Kwa hiyo zile fedha za upfront na ni process iliyotumika ya uwekezaji ndio ile ile kama iliyotumika ZIPA, na ile upfront payment ambayo iliyokusanywa inatarajia sasa kwenda kwenye kuboresha ule mji wa Mji Mkongwe, na tayari tumeona manufaa makubwa sana. Tunakaribia majengo 20 tumeyatoa kwa wawekezaji kwa ajili ya kuendeleza, na ile upfront iliyopatikana ni takriban bilioni 6, na bado tunaendelea kupokea maombi. Hapa sasa hivi tumetoa kama majengo takriban 30 kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili, na sasa hivi tuko kwenye awamu ya tatu. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya muda mchache sana tutaweza kuhakikisha kuwa ule mji tunauokoa na tunaweza kuhifadhi urithi wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mfano huu na
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Mambo Kale Zanzibar, samahani kidogo, kuna jambo umelizungumza hapo, naona kuna namna ninahitaji kidogo ufafanuzi mimi, lakini pia naamini wananchi wanaotufuatilia. Umezungumza kuhusu uwekezaji katika majengo ya Mji Mkongwe. Hivi kuna athari zozote ambazo wananchi wanaweza kuwa wanazipata kutokana na uwekezaji huo, uwekezaji katika majengo yale pale Mji Mkongwe? Na ukijaribu kuangalia katika maelezo yako, tunaomba tuonyeshe faida za moja kwa moja ambazo wananchi wa Zanzibar kwenda kuzipata kutokana na uamuzi wa kuwekeza katika majengo yale ya Mji Mkongwe. Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli hakutakuwa na athari yoyote ambayo itaweza kutokea kwa wananchi wa Mji Mkongwe kwa vile kuna mpango mkuu wa Mji Mkongwe wa mwaka huu 2022 ambao ulipokuwa unaandaliwa umeshirikisha wananchi wa Mji Mkongwe, lakini pia na wadau na taasisi tofauti za kimataifa na pia za ndani ya nchi ili kuweza kuhakikisha kuwa tuna mpango endelevu wa kuweza kuhifadhi Mji Mkongwe. Kwa hiyo uwekezaji huo unazingatia kwa mujibu ule mpango wa kuendeleza Mji Mkongwe umeainisha tayari kila eneo la Mji Mkongwe aina gani ya uwekezaji unataka uende pale, na wawekezaji waliojitokeza wengi wamekubaliana na wanafata utaratibu uliowekwa na Mji Mkongwe na wanaendana na huo mpango ambao uliowekwa kwa upande wa Mji Mkongwe. Na tunaelewa kuwa actually hakutakuwa kuna athari, kutakuwa kuna faida kubwa sana, kwa sababu kama mnavyoona hali ya majengo ya Mji Mkongwe yako hatarishi sana, na tayari nafikiri tunatakiwa tu tumejifunza kutokana na uporomokaji wa beti la Jai ambayo tayari serikali imeshachukua hatua na tumefikia hatua nzuri sana kwa wakati huu. Muda wote atazawadiwa mkandarasi ambaye ataendelea kulikarabati lile jengo, lakini kwenye uporomokaji wa ile jengo tumepoteza uhai, kuna wananchi wawili wamefariki lile tukio na wako wanne ambao wamejeruhiwa. Sasa tukisema kuwa tunaendelea kuyawacha yale majengo kwenye hali hatarishi kama hivi, tunamaanisha kuwa inaweza ikaja ikatokea hali hatarishi ambazo wananchi wataweza kuja kupata athari kubwa sana. Kwa hiyo dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali ya Zanzibar kwa ujumla ni kuweza kuhakikisha kuwa tunanusuru kwanza maisha ya wananchi, lakini pia na yale majengo, kwani ni urithi mkubwa sana kwetu na itakuja kutugharimia zaidi kama tukisema tukae tusifanye, tusichukue hatua yoyote. Kwa hiyo naamini hata uwekezaji utakaofanyika pia wananchi wa Mji Mkongwe na Zanzibar kwa ujumla au na Tanzania kwa ujumla wataweza kufaidika kwa ajira zitakazotokea, kwa sababu pale tunatarajia wako wawekezaji ambao wanataka kuweka mahoteli ya kisasa na maeneo tayari yameshaainishwa kwenye mpango mkuu wetu, lakini pia wako wale ambao wanataka kuweka high level mambo ya curio shop ya kimataifa. Wako pia ambao wale wanataka kuja kuweka restaurants za kimataifa. Kwa hiyo maeneo yameainishwa, lakini pia tukumbuke kuwa tukisema kuwa Mji Mkongwe hatuwezi tukatoa majengo yote kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu kinachoipa ule mji haiba ni wananchi ambao wanaishi pale. Kwa hiyo tunatarajia zile pesa za upfront ambazo tumezipata kwenye kutangaza uwekezaji huu, basi itaweza kurudisha sasa kwenye mji, kuhakikisha kwa mji tunauweka kwenye mazingira salama, kuweza kuhakikisha kama kuna njia ambazo pia emergency vehicles zinaweza zikapita. Yote hayo ili kuweza kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa wakati. Na nafikiri nitakuwa nimeshajibu maswali yako yote mawili. Kama itakuwa bado naomba.
La mwisho kabisa, Katibu Mkuu, la mwisho kabisa, muda wetu sio rafiki, lakini hili nadhani ni vizuri tukalipata pia.
Wakati anazungumza mkurugenzi wa ZIPA amesema kwamba kwenye visiwa 17 ambavyo vimequalify kupata wawekezaji, wapo Watanzania ambao tutarajie kuwaona ambao baadhi yao wana uwezo mkubwa kuliko hata hawa wawekezaji kutoka nje. Vipi katika majengo ya Mji Mkongwe? Hili tulitarajie pia au labda kidogo wameshindwa kufika ule? Karibu sana Katibu Mkuu.
Asante sana, na mimi pia naomba nitoe taarifa njema tu kwa wawekezaji hao waliojitokeza. Kusema kweli, zaidi ya 80% ni wawekezaji wetu sisi wenyewe wa ndani, na kuna wawekezaji wakubwa ambao wapo Zanzibar na pia wako Tanzania bara na wengine diaspora ambao wako nje ya nchi, lakini wote ni wazawa, na tunafurahia sana kwa sababu hii itaweza kuonyesha kuwa hata hizi biashara zitakapokuja kuanza, maanake zile fedha na mzunguko wa fedha utaweza kubakia, fedha nyingi zitaweza kubakia ndani ya nchi kuliko kuwa zinakuwa exported nje ya nchi, ukizingatia sana kwenye swala zima la wawekezaji kutoka nje. Kwa hiyo naomba niwatoe shaka kuwa na sisi kwa upande wa Mji Mkongwe wawekezaji wengi ni wazaliwa, wazawa wa Tanzania.
Nakushukuru sana Katibu wa Utalii na Mambo ya Kale ya Zanzibar, Fatuma Hamis Mabruk, kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mimi nimefarijika kujua zaidi ya 80% ya wanaokwenda kuwekeza pale mji wawekezaji wa pale majengo ya Mji Mkongwe watakuwa ni wawekezaji wa ndani au kwa maana ya wazawa.